Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Huyu ndio mwanamume aliotoa assist bora zaidi ya msimu kwenye mechi ya Ngao ya Jamii. Alifenti kama akaseti kwa Mayele. Karibu ongea.
Karibu Faridi.
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni siku nzuri kwangu na kwa familia yangu, na ninayo furaha kuwatambulisha Watanzania wote na wananchi wote, mashabiki wa Yanga, kuwa ninayo furaha kuendelea na klabu yangu pendwa ya Yanga kwa miaka miwili mingine. Asante.
Asante. Faridi ni mtu ambaye katika kipindi cha miaka 5 ya klabu ya Yanga amekuja kuchukua nafasi ya mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Mbuyu Twite, ambaye aliweza kucheza namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, akacheza namba 6 na namba 8. Kwa kipindi chote alichoondoka Mbuyu Twite hakukuwa na mchezaji kiraka ambaye anatumika kwenye kikosi zaidi ya Faridi Musa. Nimeshuhudia akicheza beki, nimeshuhudia akicheza winga, nimeshuhudia akicheza kiungo, nimeshuhudia akicheza namba 10, na mwalimu alishatuambia mapema kwamba Faridi atamtumia anavyotaka, na yeye ameprove kwamba anaweza kucheza maeneo hayo yote. Simama kidogo watu waone nyuma, hawajaona bwana. Umebadilisha. Basi nashukuru.
Basi asante kwa tunamsubiri huyo mitandaoni, na nimeona mahali dunia imeanza kugeuka kuzungumzia usajili. Nataka nifute mwaka huu neno tetesi. Yanga itasajili wachezaji wasiopungua 4 na wasiozidi, kama wakizidi 5 wa kimataifa. Period. Msiingizwe uchaka ili baadaye useme Yanga walishindwa katika usajili fulani. Never. Na nawapa intro ili mjue. Yaani ili msipate tabu, manake kuna watu sasa hivi baada ya juzi kuwa box wataona kuonyesha kama vile kuna mahali tulishindana. Mmoja ya mchezaji tutakayemsajili alicheza ligi ya South Africa, mwingine alicheza ligi ya Afrika Magharibi, Ivory Coast, mwingine aliwahi kucheza ligi ya Afrika Mashariki, sijui nchi gani, lakini na mwingine aliwahi kucheza ligi ya ya ile nchi gani inaitwa? Angola.
Angola.
Sawa. Sawa. Mmoja alicheza ligi moja ya Afrika Mashariki, sikumbuki nchi gani, mwingine alicheza ligi ya South Africa, mwingine alicheza ligi ya Angola, mwingine alicheza ligi ya Ivory Coast. Kama tutaongeza sana mmoja, lakini so far huo ndio usajili wetu. Msije mimi mambo ya tetesi sitaki mwaka huu. Hamna tetesi hapa. Msidanganyane na tetesi. Hakuna. Kwa hiyo mkiandika ujue mnaongopea wasomaji wenu. Mkitangaza mna, sababu nimewapa kabisa hint. Hint nimewapa hizo. Kwa hiyo na nyinyi wasikilizaji, watazamaji, msije mkaongopewa. Hatuna ziada zaidi ya hilo. Hapo sitokee mchezaji sababu naye Yanga walimtaka. Hatutaki mchezaji yoyote, sie kikosi chetu kimejitosheleza, tunaenda kuziba magap baada ya kukubaliana na Profesa Nabi na kutuambia mimi nataka eneo hili, hili, hili na hili. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakuna maswali.
Kama kuna swali karibuni. Swali. Ehe, karibu kaka.
Dokeza kidogo kwa nje. Umesema hutaki tetesi. Kwa ndani vipi?
Shekhe, sie mpaka sasa hivi hatuna usajili wote wa ndani. Nikwambie ni kwa uchache wallahi. Yanga haisajili kwa sababu ya pressure ya watu. Yaani hatuwezi kusajili. Sisi tunaleta wachezaji hawa kwa dhamira ya kutetea mataji yetu, lakini na kufanya vizuri kwenye Club Champions Africa. Hatusajili kwa sababu ya pressure ya mtu. Na kochi wetu ameshiriki na ametoa mawazo yake juu ya wachezaji hawa. Nimeisema hivi maksudi nikitengeneza hiyo standard ambayo clubs zinatakiwa zifanye. Hatuwezi kuacha tu dunia ya tetesi. Okay, hata huko Ulaya kuna tetesi, lakini level ya Yanga Haiwezi kuishi kwa sababu Ulaya wanaishi kwa tetesi na sisi tufanye hivyo hivyo. Sisi tumeweka clear. Hatujataja majina ya wachezaji kwa sababu mnafahamu baadhi ya wachezaji bado ni mikataba na club zao. Baadhi ya ligi bado zinaendelea. Huwezi ku expose sasa hivi. Lakini hiyo huo ndio msimamo wa Yanga. Hawa wachezaji wa ndani so far kocha akasema bana mimi kwa sasa hivi, hebu nikuulize swali. Utakuta mfano unamwacha mchezaji wa ndani, labda kama nikupe mfano mchezaji labda kama Faridi, unamwacha mchezaji kama Faridi, alafu uenda kuchukua mchezaji timu nyingine, Tukuyu Stars, Gwambina, naye local player. Yaani unaacha mchezaji wako ambaye amesha prove kwa sababu tu unamuona kuna mchezaji kapiga piga sana chenga huko huko afunga Yanga huko afunga Simba. Hatuwezi kuonyesha mpira hivi. Ni bora huyu ambaye tayari ameshazoea timu, anajua mazingira ya klabu, kuliko kwenda kuchukua mchezaji saizi balini mpya kwa sababu tu anajua kupiga chenga, aliyofunga Yanga au aliyofunga Simba. Hatusajili kwa pressure. Kuna mchezaji mmoja mzuri sana, mzuri sana, alikuwa anacheza timu moja hivi kubwa hapa Tanzania, kaachwa huyo, kenda kusajiliwa midfield ambaye baada ya miezi mitano amemrudisha timu aliyotoka. Mimi mchezaji roli niuma sana. Best midfield, ana experience, kisha kaa almost 10 years pale. Lakini kwa sababu ya ushabiki tu, na wakati mwingine sio ushabiki, wakati mwingine ni mazingira ya kutengeneza mirija fulani ya ku pa pa pa. Unajua huu mpira huu, nyie mkikua mtakuja kujua. Kuna siasa nyingi humu. Kuna wakati inatengenezwa mazingira ya kuachwa mchezaji fulani ili wapigaji walete mchezaji wao wa kula 10%. Mimi najua, nimeishi katika football miaka mingi. Yaani unaweza kusema bwana tukaanzisha zengo mimi na usi mwenzangu hapa tumwache Mwamnyeto. Kumbe tayari tuna mchezaji wetu kutoka Kenya huko, shamba bao tutakusajili kwa dola 140,000 yetu. Watu wanafanya sana hizo. Yanga hii sio hivyo. Yanga hii ni Yanga yenye kufikiria maslahi makubwa ya Young Africans.
Swali lingine?
Lakini hadi hapo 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 unajazia pale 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 pale.
No, subiri. Mimi si ndo naongoza.
Sawa, kidogo unajazia hapo hapo.
Swali lako ngoja uje huku.
Utambulishe.
Karibu.
Sasa
Utajazia.
mmezungumzia wiki 3 ambazo mnatangaza alafu mnaenda kuchukua ubingwa. Kama klabu ya Yanga, plani zenu ni kuchukua kombe wapi? Mkoa wa Dar es Salaam ama nje, ili mashabiki waweze kupata fursa ya kuliona kombe hili?
Tumefanya mawasiliano na wenzetu, lakini na tunasubiria barua official. Ila niwaambie kwa mazingira ambayo tunawasiliana na wenzetu, na hii ni maamuzi ya bodi ya ligi na sponsor, mazingira ambayo tumeyaona na tunataka nchi isimame na dunia ijue. Kwa hiyo tunafikiria kama tukikubaliana na wenzetu, of course mazungumzo ya awali kama tumekubaliana, tunasubiri barua, tukachukulie kombe hili Mbeya tukianza tarehe 25, alafu tukirudi hapa tarehe 26 Tanzania na Afrika ijue kuna bingwa kutoka Dar es Salaam. Hiyo ndio dhamira yetu. Kwa hiyo itakapokuwa official tutatangaza.
Swali
Haji, mmekataa tetesi, lakini vipi
Oho, unaninukuu sivyo. Hapa hapa kabla sijaondoka. Unaninukuu sivyo ndivyo. Hebu weka nilichokisema au liseti vizuri swali lako.
wewe uliza swali.
tuamini miongoni mwa wachezaji ambao